Uwepo wenu kuja hapa. Mmeacha vitu vyenu, mmeacha mambo yenu, lakini mmekuja kwa ajili yangu, kwa hiyo asanteni sana. Dhumuni ya place hii ni kwamba nataka kutambulisha nyimbo yangu mpya ambayo nimefanya na msanii kutoka Uganda anaitwa Fikfameica. Ni kolabo kubwa sana, nimejaribu kuvuka kidogo mipaka. So natambulisha nyimbo yangu leo, na pia sio hilo tu, ni kwa ajili kuambia kwamba tarehe 28 tutakuwa tuna official launch and itakuwa tuna natoa video 4 video na tuna launch, like tutakuwa tupo pale like yani party ambayo iko ni kitu kikubwa sana ambacho kinafanyika. So nitaka pia kuwakaribisheni nyinyi waandishi wa habari kwamba mje tarehe 28 tutakuwepo hapa Rotana, tutakuwa na launch of officiallynn. Yeah, kuhusu kujua kwamba hiyo siku pia ndo mtajua, kwa sababu nilikuwa miezi 6 nyuma nasomea muziki na mwalimu wangu hapa and na nje ya nchi pia. So tuna yani nataka niwaonyeshe mashabiki zangu na do this kwa ajili yenu. Yeah, na mnione na nimebadilikaje kutoka mwanzo mpaka shule niliyopitia. So mtaona hiyo tarehe 28 mabadiliko ya sauti pia, na mtaona vitu vingi vizuri. So yeah, naamini sana walimu wangu na wamenifundisha vizuri na professional. Kwa hiyo mtaona mabadiliko pia hata ya sauti yangu kwenye hizo ngoma zangu na video ambazo 4 nakuja kuzitambulisha tarehe 28. Nimeenda kwa sababu ya mimi ni mwanamuziki, so natakiwa nipate experience ya huku watu wanafanyaje, kuangalia show, wana perform vipi. Unajua huko kuna wasanii wengi sana, kwa hiyo yes, nimeenda kwa ajili ya kuongeza experience. Nimekutana na wasanii like wengi. Nimepata kukutana na Tekno, yeah, tukakaa tukaongea kuhusu kazi ya muziki. Kwa pia tegemeni kitu yani.
Labda tuambie, Apocalypse ni mtu ambaye pia amefanya kazi na Hamisa Mobetto. Sasa tutegemee chochote kutoka kwako wewe na Hamisa, labda tofauti zenu ambazo zilikuwepo labda zimeshakwisha na vitu kama hivyo?
Mimi na Hamisa hatuna tofauti kabisa. Na yes, management zikikaa chini tunaweza tukafanya kitu, why not?